Virusi vya homa ya DENGUE vinasambazwa na mbu ajulikanaye kama Aedes na kumfanya mgonjwa kupata homa kali ya ghafla, maumivu ya kichwa, kichefuchefu, uchovu wa mwili na kupatwa na vipele vidogo vidogo katika mwili, dalili zinazofanana kabisa na ugonjwa wa malaria. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dodoma, Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Faustine Ndugulile amewataka Watanzania kujikinga na ugonjwa huo.
Yanatosha kabisa kuwa ni mazalia makubwa sana ya mbu. Kisoda tu, kifuu cha nazi. Kwa hiyo nilikuwa nataka tutoe rai kwenye jamii, haya vifuu vya nazi, makopo makopo, magurudumu tuliokuwa nayo, chombo chochote ambapo maji yanaweza katuama, yanaweza kawa ni chanzo na kikubwa sana cha mazalia ya mbu. Tufyeke vichaka ambavyo vipo karibu na makazi yetu, kwa sababu mbu wanapopumzika nje ya makazi yetu wanaenda kwenye majani. Kwa hiyo tukifyeka pale tunaondoa yale kichaka cha kujificha wale mbu. Maua tunayopanda kwenye makopo tuhakikishe kwamba hayaruhusu maji kutuama. Tufunike mashimo ya maji taka majumbani kwa mifumo ya imara. Zile gata zilizokuwa nazo majumbani kwetu tuhakikishe kwamba haziruhusu maji kutuama.
Pia Dr. Ndugulile ameelezea mipango ya serikali ya kukabiliana na ugonjwa huo.
Baada ya kubaini changamoto hii, kuna hatua ambazo sisi kama serikali tumezichukua. La kwanza, tumeelekeza mpango wa kupuliza dawa ya kuua mbu katika mazingira, katika maeneo mbalimbali katika jiji la Dar es Salaam na Tanga. Lakini tumeendelea kuimarisha sasa mfumo wa ufuatiliaji wa ugonjwa wa DENGUE kwenye vituo maalum ambapo viko katika mkoa wa Dar es Salaam pamoja na Tanga. Lakini vile vile tumeimarisha mfumo wa ufuatiliaji wa magonjwa nchi nzima kwa lengo la kukusanya taarifa, na hili linatusaidia kupata mwenendo wa kila siku. Lakini vile vile tunaendelea kununua vitendanishi ili ugonjwa huu uweze kutambuliwa.
Suala la dawa la wagonjwa waliopatwa na ugonjwa wa DENGUE ukatolewa ufafanuzi na naibu waziri.
Dawa za kupunguza maumivu. Kama amepata upungufu wa maji, basi anapewa maji ili kufidia yale maji ambayo yamepotea. Na ugonjwa huu huchukua takriban kama kuanzia siku 5 mpaka 14 kuweza kupata afua. Na hadi hivi sasa katika wagonjwa hao wote ambao wameugua ugonjwa huu hatujapata kifo hata kimoja. Na hili ni la muhimu sana kusisitiza kwamba hamna mtu yote ambaye amefariki hadi hivi sasa kutokana na ugonjwa huo. Sasa nini sisi kama serikali tunafanya? Na ndio maana tumewaita hapa waandishi wa habari, kwanza kuwapeni taarifa ya uwepo wa ugonjwa huu na kwamba sio ugonjwa mpya na tayari tumeshapata wagonjwa na hakuna mtu ambaye ameshafariki hadi sasa.
Ugonjwa wa DENGUE uliripotiwa kwa mara ya kwanza hapa nchini kuanzia mwaka 2010, ambapo kwa mwaka 2019 wagonjwa 470 waliopimwa katika vituo mbalimbali vya afya hapa nchini wamegundulika wagonjwa 307 katika mikoa ya Dar es Salaam na Tanga. Levina Kateule, TBC,